Kuna hii kitu inaitwa public seal, na public seal ndio ile inatumikanga kustamp vitu critical za serikali. Sasa hii public seal watu wenye kwa gava imekuanga wanauliza na iko wapi, iko wapi, iko wapi? Kulingana na katiba, ule mwenye anafaa kuiweka ni Attorney General, anaitwa nani? Dorcas. Lakini kulingana na Attorney General wa kitambo anaitwa Justin Muturi, anasema that iliibiwa from office ya Attorney General ikapelekwa kwa Head of Public Service. Unanipata? Huko hivyo kwa Head of Public Service sasa inastamp tu vitu bila Attorney General kujua, which ni lazima ajue. So kulingana na AG imekuanga wana violate that part of the law, yani kulingana na AG wa kitambo Justin Muturi. Lakini saa leo Dorcas huyo saa ni Attorney General wa saa hizi anakuja kusema that hey, usikii mazee, mimi ndio ule mwenye niko na hiyo public seal, niko nayo kwa ofisi yangu. Cleophas Malala huyo ni deputy party leader wa DCP, alikuwa anasema aje akibonga akiwa Embu that watu wenye wanafanyanga kazi kwa Head of Public Service Office walikuja usiku wakaiba hiyo public seal yenye inatumikanga kustamp mavitu, na so far so good imeshapiga mamradi zenye ni illegal, sababu of course Attorney General unasikia kulingana na katiba ndiye anafaa kuiweka na ndiye anafaa kustamp, lakini sasa sio yeye anafanya hiyo kazi, ni Head of Public Service. Kulingana na Malala anasema that Adani ile ya JKIA yenye ilifanyanga watu wakaandamananga sana last year itapatiwa JKIA saa hizi. Lakini saa huyu mtu wa Adani ati aliambiwa kwanza aende Dubai, a register company from Dubai, then saa next month kulingana na Malala inafaa Adani sasa huyo mwenye ako kwa kampuni ya Dubai apatiwe nani? JKIA. Haya, hiyo ni kitu ya kwanza yenye government seal, hiyo public seal ishafanya. Kitu ya pili, kuna Ngong Forest. Ngong Forest, Malala alikuwa anasema kuna hoteli inajengwa hiyo mtaa. So public seal ishachapisha ikasema ni sawa hoteli ifanywe nini, ijengwe. Pande ya Masai Mara kuna 30,000 acres zenye zimechukuliwa na public seal imetumika kufanya hiyo kazi. Bomas Hotel imeshapatianwa kwa Mtaki na public seal ndio ilitumika kufanya hiyo kazi. Nzoia Sugar Company na pia masugar companies hapa Kenya zote zimeshapatiana na hii public seal ndio ilitumika kufanya hii kazi. Wewe unanipata? So mazee inabaki unashangaa watu wa Head of Public Service wakienda kuiba hii kitu, kama tuseme ni kuiba, walienda kuiba kwa Attorney General, mbona serikali inaweza kuwa inajibia? Hiyo ndio ile swali yenye Malala mazee alikuanga anauliza. But otherwise mazee, history ya public seal nyewe mnachekiaje? Attorney General ako nayo ni ukweli ama ni kusukumwa amesukumwa, eh? Ameambiwa kuja aseme ako nayo, while in the real sense iko huko hivyo bado kwa Head of Public Service, sababu ukiuliza hata government spokesperson Mwaura, yeye pia ajui iko wapi. Leo alikuja akasema iko kwa Attorney General, alafu kesho anakuja anasema iko kwa Head of Public Service. So nyinyi mnachekiaje mazee?